إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تبارك وتعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبابي الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. الآية. عباد الله، ipo haja Waislamu wanapokutana watu washikamane na suala zima la kuhusiana kushikamana na haki, na vile vile watu kuhusiana kushikamana na subra. Na hili ndilo alilolifundisha Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Ukiwa ni mukaddima kwa khutba ya leo, yani mazungumzo ya leo itakuwa ni ibaratun an muqaddimati al-khutba, ni utangulizi wa khutba ambao biauni llahi tabaraka wa taala tutakuwa tukiendelea nayo katika Masjidi Sunna mtaa huu wa Kisimani. Khutba yenye kichwa cha maudhui au kichwa cha habari ya kuwa hukumu ya sheria ya Kiislamu kuhusiana na mila mbalimbali na mitindo mbalimbali katika maisha ya wanadamu, na kila kabila zilizopo katika ulimwengu watu wana mila zao na wana desturi zao na mitindo yao, na baadhi ya mitindo hii huenda ikawa ina sura taswira ya Kiislamu mathalan, au ina nembo zinazofanana na Uislamu mathalan. Kwa katika khutba zetu kuanzia ya leo biidhnillahi alkarim, wal yawmu nabda'u bimuqaddimati alkhutba, tunataka kutazama ni ipi hukumu ya kisheria kuhusiana na mila mbalimbali. Sasa tutaangalia hukumu hizi ikiwa zaafikiana wa ayadi hizi na mitindo hii ikiwa yaafikiana na ahkamu za kisheria, itakuwa ni ayad na mitindo ambayo yaruhusika kufanyika. Na ikiwa mitindo hii iko tofauti na sheria ya Kiislamu, basi itakuwa ni muharrama na zaingia katika haramu mitindo hizo na ayad mbalimbali ambazo tutazungumzia. Lakini mukaddima wa maelezo haya nataka tutanabahi sote na tutambue ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Mtume sallallahu alayhi wasallam kuja kuutoa umma katika giza la dhulma na kuwatoa watu katika unyanyasaji na dhulma walizokuwa nazo, kuwaregesha katika nuru ya Uislamu na nuru ya tauhid ya kumfahamu nani Allah subhanahu wa ta'ala na nani Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani anayestahili kufuatwa na nani ambaye hana haki ya kufuatwa katika masala ya taa na ibada. Walidhalika jami'u al-anbiya'i war-rusul, na ndio maana mitume wote waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa wakija wakiwaambia kaumu zao, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, ma lakum min ilahin ghairu, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, hamna mola mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hamna mwingine anayestahiki kufanyiwa ibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio ilikuwa da'wa ya jamii al-anbiya'i war-rusul, mitume wote waliotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa kwanza tutambue kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam lengo la kuifanya da'wa hii ya Uislamu na kutuma na Allah subhanahu wa ta'ala, liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, awatoe watu kutoka kwenye dhulma na giza mpaka kuwapeleka katika nuru ya tauhid ya kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah azza wa jalla fi kitabihi al-karim ba'da an hatha al-ummata bil-i'tisam, يقول عز وجل واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala wakumbusha umma jambo zito aliloletewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'daa, ikumbukeni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi baada ya kuwa mlikuwa ni maadui. Fa'alafa baina qulubikum lamma jaa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam alafa baina qulubikum, akazifungamanisha nyoyo zenu mkawa kaljidari alwahid, mkawa kalusrati alwahida, mkawa ni kama familia moja. Faalafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana, mkawa kwa neema ya Uislamu nyinyi ni ndugu. Lakini si ukhuwa unaotambulika kuwa ni ukhuwa wa ndugu brother au kuzaliwa na mama mmoja baba mmoja, bali ni ukhuwa wa Kiislamu ambao hauwezi kukatika, kama dhakara Allah tabaraka wa taala ila yaumi alqiyama, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa alakhillau yawmaidhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, waliokuwa na udugu na urafiki katika ardhi hii, siku ya kiyama watakimbiana wao kwa wao isipokuwa waliopendana lillahi tabaraka wa taala. فيقول الله تبارك وتعالى مذكرا لهذه النعمة واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فأصبحتم بنعمته فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa aliyoifanya ni kuwaleta pamoja waliokuwa wametengana kwa uadui mathalan, wawe kitu kimoja na wawe na ukhuwa mmoja. فالله تبارك وتعالى أرسل نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم لينقذ الأمة من الظلمات إلى النور. Awatoe umma kutoka kwenye giza la dhulma na jaur na watu kufuatana na milal ambazo mathalan zitakuwa zaweka katika halak, au mila ambazo mathalan zitakuwa nyingine ni za kuwanyanyasa baadhi ya wanyonge au baadhi ya wasiojiweza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yuhassinu alhasan wa yuqabbihu alqabiha, alijalia jema kuwa ni jema na alijalia ambalo ni baya na halifai katika sharia ya Uislamu kuwa hilo litakuwa ni marufuku na lapigwa vita wala halitoruhusiwa katika Uislamu. Udhakirukum haditha wahida allati yadhkuruha ahli alilm annaha min hawadith allati biha nastadillu biha anna al-ummata kanat fi ukhuwatin ma Allahu biha alim. Natoa kisa kimoja na habari moja ambayo ahlul ilmi waitaja kuwa ni moja katika habari ambazo tunapoziangalia ni dalili kubwa za kuonesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuwaunganisha umma na kuwatoa watu katika ikhtilafat ambazo walikuwa nazo za jahl na dhulma, kuwaregesha katika ukhuwa wa tauhid na umoja wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bimukhalafati hadha al-asl, na kuikhalifu asli hii ya watu kuitambua neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakuna chengine isipokuwa kilichotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wanapoachana na mila hii au asli hii ya kuikumbuka neema ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuyafuata yaliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi watu wataangamia. Ni pale Allah subhanahu wa ta'ala anaposema waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah kashatahadharisha katika Qur'an kwa yeyote anayesahau neema hii ya Allah subhanahu wa ta'ala akawacha asli hii na mila hii iliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqtada bimilalin ukhra, akawa ashikamana na mila nyingine na taqalid nyinginezo ambazo hazina asli katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa hana yaqini ya kuifuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira.
Tutamuelekeza alikoelekea, na atakuwa mwisho wake na makazi yake ni katika moto wa Jahannam, na ni makazi mabaya. Tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati lilipotokea haditha au tukio wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam la vita vya Uhud, na Waislamu wakawa wamelelewa katika malezi ya kufuata mila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nanzur ila khuturati mukhalafati hadhihi almilla waliqtida'u bimilalin ukhra, tunaangalia hatari ya kuiacha mila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ndio mila Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuhusia ndani ya Qur'ani tushikane nayo, wa hiya millatu Ibrahim alayhi salam. Watu walipokuwa katika vita vya Uhud, kwa kudra zake Allah subhanahu wa ta'ala, vita hivi vilikuwa na ishara zikaonekana ni kana kwamba ghalaba ni ya Waislamu, nusra ni ya Waislamu. Khalid ibn al-Walid wakati huu alikuwa ni mmoja katika watu wanaowapiga vita Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kudhihiri ishara ya kuwa Waislamu wanashinda na nusra iko kwao, akawaambia Waislamu, pandeni katika Jabal Uhud, wala msighurike na lengine lolote, sawaun ghulibna au ghalabna, tumeshindwa au tumeshinda, msishuke katika jabali hili la Uhud. Akawapandisha masahaba takriban 50 juu ya Jabal Uhud. Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu akiwa apanga njama ya vipi tunaweza kuwavamia hawa na kuwashinda katika vita hivi vya leo. Mara baada ya Waislamu kuona ghalaba hii ni ya Waislamu, na Waislamu wameanza kuchukua amwal na ghanima zilizokuwa katika uwanja wa Uhud, baadhi ya Waislamu wakahusiana tushuke, au wakapeana motisha wa kushuka katika Jabal Uhud. Nanzur ila khuturati mukhalafati hadhihi almilla waliqtida'u bimilalin ukhra. Baadhi ya masahaba wakashauriana tushuke katika mlima wa Uhud, watu wachukua ngawira, kwa nini tubakie katika mlima huu? Na hii ni moja katika ishara ya kuonesha kuwa sahaba mmoja mmoja hana isma, isipokuwa masahaba jumlatan wao wana isma, kama wanavyosema ahlul ilm. Sahaba mmoja mmoja hatuwezi kumwambia kuwa ni maasum, ni mwanadamu akosea katika mambo kama wanavyokosea wanadamu, lakini wao kwa pamoja hawawezi kuwafikiana kulifanya la batil, wana isma wao kwa pamoja, na hivi ndivyo wanavyotaja ahlul ilm. Baadhi ya masahaba wakashindwa na thabat kubaki katika jabali hili, wakashuka. Khalid ibn al-Walid ni nafasi kubwa aliyoipata katika takhtita alizokuwa azipanga, akalizunguka Jabal Uhud na akawashinda Waislamu, wakapata kichapo kikubwa katika vita hivi vya Uhud. Ahlul ilm wanapoitaja habari hii, miongoni mwa yale tunayoyatolea dalili ni kuwa sababu ya watu kuoneshwa huu alghalaba na Allah subhanahu wa ta'ala kushindwa ni kuwa watu walikhalifu amri moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, msishuke katika jabali. Wao wakashuka katika jabali, wakaiwacha mila na amri iliyotolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tanzilu fanazalu. Allah subhanahu wa ta'ala akaonesha kichapo cha Waislamu kushinda. Kwa tunapotaja habari hii tuonesha kuwa watu wanapoacha mila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wowote wanapoacha mafundisho haya yaliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, usitarajie falaha yoyote mbele ya maisha yao. Ikiwa masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa ni wenye kusimama visimamo vya usiku, walikuwa wafanya ibada mbalimbali, wa hum radhiyallahu anhum, maa dhalik, kwa kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nukta hii, Allah subhanahu wa ta'ala waonesha kichapo hiki ambacho ni hali kubwa. Fama baluka billadhi yukhalifu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi kulli ma jaa bihi, utasemaje kwa anayemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mila yote au kwa mafundisho yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bila shaka atakuwa yuko mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, yuko mbali na neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika yuko mbali na mafundisho haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in za'am wadda'a, hata akijiambatanisha na hayo au akadai kuwa yeye ni mmoja katika wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, Yoyote ambaye katika malengo na katika yale anayoyapanga katika nafsi yake ni chengine isiyokuwa mila hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, isiyokuwa hii dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuja kuifundisha na kuwafundisha umma, basi hawezi kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lan yuqbala minhu, hatokubaliwa hayo anayoyadai kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Mila iliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mila ya kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala, na mila ya kufuata aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kuongeza kauli ya mwingine yoyote, kama dhakara dhalika al-Imam Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah. Lidhalik almilla allati yanbaghi alaina an naqtadiya biha, mila ambayo tutatakiwa kuwa nayo Waislamu ni mila ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na mila zote ambazo zitakuwa ziko. Lianna Rasula sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kulikuwa na mila nyingi katika ardhi hii na kulikuwa na takalid nyingi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zipi ambazo aliziunga mkono na akaziwacha, na ni zipi ambazo alizitahadharisha watu wajiepuke nazo na watu wasiingie katika mila hizo, ili watu waepukane na kumkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala na kuingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mila nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizipiga vita na akawahusia watu, kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu, alipokuwa awahusia na awapatia mauidha, faqala sahabatu linabiyihim sallallahu alaihi wasallam, tupe wasia, tupe mauidha, tupe turuq za kuishi nazo katika mila hizi ambazo tuko nazo katika maisha yetu. Kaifa naish wa nahnu waraka ya Rasul Allah? Faqala lahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Wa hadhihi hiya al-milla allati yanbaghi ala al-muslim an yakuna alayha. Alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu ambao wao wamechukua uongofu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Addu alaiha bin nawajid, zishikeni sunna hizo kwa meno yenu ya mwisho, kwa magego yenu, ishara na kinaya au ghaya ya watu kushikamana na sunna hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ambayo nitaitaja vile vile katika mukaddima huu wa khutba hii ya leo, tunapoanza kuyazungumzia masala ya hukumu ya Kiislamu kuhusiana na mila na takalid ambazo watu wako nazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aitaja hadithi ambayo ni msingi katika kuonesha vipi wanadamu watakiwa kushikamana na Uislamu hata itakapokuja kufika wakati ambapo Waislamu watakuwa wameachana na mila hii. Yaqulu sallallahu alaihi wasallam, jaa al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Faqala sallallahu alaihi wasallam, tuba lilghuraba. Qala as-sahabatu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, man humul ghuraba? Wa fi riwayatin صفهم لنا. قال صلى الله عليه وسلم, أناس صالحون قليل في أناس طالحين كثير. Ni watu ambao alghuraba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja kuwa Uislamu au mila hii ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuifuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ilikuja kuwa ni gharib kwa watu. Watu wamezoea kuna kuabudu Mungu wa mvua, kuna kufanya mila hii, kuna kulifanya hili, na ni katika dini zao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja na mila ya kuwa Mungu ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, afuatwe yeye na kufuatwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Hakuna mwingine anayestahili kufanyiwa mutabaa pasina kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume peke yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dini hii ikaja ni mpya kwao, waingizwa katika kumwabudu Mungu mmoja, katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambalo kwao lilikuwa ni geni, ni gumu, hawajawahi kuliona. Yaqulu sallallahu alaihi wasallam, wa sayaudu ghariban kama bada. Na vile vile Uislamu utarudi tena kuwa mpya kama ulivyoanza zama hizo alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha tahaqqaq wa yatahaqqaq wa sayatahaqqaq ila qiyam as-saa. Hili linadhihiri na litaendelea kudhihiri. Kurudi Uislamu kuwa ni mgeni ni bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu kusahau mila yao na mila zao za Kiislamu na kufuatana na takalid ambazo zitazuka baadaye. Wasayaudu ghariban kama bada. Dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala itarudi kuonekana mpya na kuwa haijulikani kama ilivyoanza.
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, tuba lilghuraba, bishara njema. Sababu kuna tafsiri mbalimbali katika kalima hii au katika lafdhi hii ya tuba. Bishara njema kwa wageni ambao watakuwa wameishika mila hii ya Allah subhanahu wa ta'ala na mila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qila ya Rasul Allah, man humul ghuraba? Unamaanisha nini ukitutajia ghuraba? Man humul ghuraba? Ni kina nani ghuraba? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, ni watu wema wachache katika group la watu waovu wengi. Ni watu wema wachache katika group ambayo ina watu waovu wengi. Kutapatikana watu ambao wanayaamsha ya sunna yaliyowachwa kufuatwa, ambayo yalikuwa yakifuatwa na masahaba ridwanullahi alayhim. Watu hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewapa bishara mzuri na kuwa ni watu watakuwa wamepata saada na watakuwa wamefaulu endapo watashikamana na yale aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tazama ayuha al-akhi al-karim, mpaka tulipofika zile mila ambazo sio za Kiislamu zimekuwa na athari kubwa katika nyoyo zetu kuliko mila hii ya Uislamu au kuliko mila zilizofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tusiseme kuwa rajaa al-islamu ghariban? Pamoja na kuwa watu alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawaijui Qur'an, lakini mpaka sasa wakati tuliokuwa nao wapatikana watu ambao ni Waislamu lakini hawaifahamu dini hii ya Uislamu. Wa hum muslimun, hawakijui kitabu chao cha Qur'an. Wa hum muslimun, hawafahamu ni nani wanaozuoni wao, na wao wako katika dini ya Uislamu. Wasayaudu ghariban kama bada. Al-Imam Al-Alusi alayhi rahmatullah, mmoja katika wanawe aliwahi kuitawala Daulatul Uthmaniyya, na kila nikiitaja hadithi hii hupenda kuitaja habari hii ya Imam Al-Alusi na mtoto wake, kwa sababu ni moja katika habari zinazoonyesha vipi umma umerudi katika ugeni wa Uislamu. Watu wamekuwa hawaitambui dini, kama ambavyo Mtume aliwalingania watu Makka hawamfahamu ni nani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika katika zama tulizonazo wapatikana watu hamjui ni nani Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamjui nani Mtume sallallahu alayhi wasallam. Raa an-nas yantamuna ilay wa huwa yantami ilay. Ameona watu waingia msikitini na yeye akajiingiza msikitini, lakini la yadri ma alladhi yajri fi almasjid, hajui ni lipi linalofanywa na ni lipi lilo la sawa na ni lipi ambalo si la sawa. Al-Imam Al-Alusi alayhi rahmatullah, mtoto wake ni katika watu au katika watu waliokuwa wafalme au waliokuwa viongozi katika Daulatul Uthmaniyya. Mtoto wake ni katika maumara wa Daulatul Uthmaniyya. Wakati akiitawala Daulatul Uthmaniyya, asema katika maajabu niliyoyashuhudia katika uongozi wangu, katika ukhalifa wangu kuitawala Daulatul Uthmaniyya, katika maajabu niliyoyaona nilikuta kuna Waislamu hawajui kusoma Qur'an. Katika maajabu niliyoyashuhudia mimi nilikuta kuna watu hawajui kuisoma Qur'an, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa kitabuhum wa dusturuhum, hawajui kuisoma Qur'an. As'aluka billah, na kuuliza msikilizaji unayesikiliza khutba hii, lau angekuwa mtoto huyu yuko zama zetu akaukuta umma wa Kiislamu hawajui kuifanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sala, pamoja na ikhtilaf za madhahibi fiqhiyya zilizopo, lakini usul katika sala, arkan ndizo zinazokhalifiwa, hazijulikani. Lau angekuwa katika zama hizi akakuta furuq hizi na jahili hii iliyoenea kwa Waislamu, baada ya kushangaa na kuandika katika gharaib, angezimia akashindwa na kuendelea na wakati wake, kwa sababu ni mambo ya ajabu na ni mambo ambayo yashuhudiwa. Billahi alaikum, lau tutaanza kupita katika sufufu za Waislamu utakuta kuna Muislamu ana miaka 50, wa hadha karartu fi hadha almimbar, ana miaka 50 na zaidi, lakini kila mwezi wa Ramadhani kuna fatwa aiuliza hiyo kwa hiyo, wala hajawahi kuisimamia na kuijua, au hajawahi hata siku moja kukaa kuisoma Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na huenda akawa hajui kabisa kuisoma Qur'ani, lakini bado ni Muislamu, wa huwa Muhammad wa ya'tazu bilislam. Ayuha alikhwa, ni ipi hukumu ya Kiislamu kuhusiana na yale ambayo yametuathiri, kuhusiana na zile mila ambazo tuko nazo na takalid mbalimbali, tusiseme za makabila fulani au za dini fulani au za mila fulani ambazo sisi tuziona ni mzuri na zimefanana na Uislamu, Lakini ni ipi hukumu kuhusiana na hizo taqalid na kuhusiana na milal hiyo? Mengi biidhnillahi alkarim kuhusiana na kuyataja au kuhusiana na kuzitaja ahkamu hizi za Kiislamu ambazo wamezungumzia wanaozuoni na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mbalimbali amezigusia. Biidhnillahi alkarim tutayakuta katika khutab ambazo zitafuatia. Nasalullah tabaraka wa taala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula an yaj'alani wa iyyakum min ahli sunnah wa yaj'alana min alladhina yaqtaduna bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waffaqani Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jal faqad faza almuttaqun. Kama tulivyotangulia kutaja kuwa mazungumzo ya leo ilikuwa ni mukaddima kuhusiana na khutba ambayo tutaianza au tumeianza hivi, na kuanzia Jum'a itakayofuatia itakuwa ni msururu na silsila ya khutab zetu kuhusiana na ni ipi hukumu ya kisheria au hukumu ya Kiislamu kuhusiana na milal na taqalid zisizokuwa za Kiislamu. Na haya tutayaona biidhnillahi alkarim katika khutba ambazo zitafuatia, na watu wawe na umuhimu wa kuyasikiliza haya ili tuweze kujijua, isije tukaingia katika mila ambayo itakuwa kwa sura yake inaonesha ni kama ya Kiislamu. Na mifano tutaitoa mingi. Kuna baadhi ya matukio ambayo kwa dhahiri yake utayakuta ni ya Kiislamu, utayakuta yana picha ya Kiislamu, lakini lau tataamaq wa tasal ahla alilm, utakuta ni mambo ambayo wameyakataza ahlul ilm, ni mambo ambayo wanaozuoni wameyatahadharisha watu kuyafanya, na ni mengi na ni mengi sana ambayo mengine yafanywa na Waislamu. Lakini insha Allah tutatahadharishana na kuoneshana ili tuweze kuwa katika njia salama na tukutane na Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa tumesalimika na bid'a hizo na takalidi hizo ambazo zitakuwa si za Kiislamu. Tusimame katika khutba ya leo na mukaddima hii kwa kusema kama qala salaf, kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Tutasimama kwa kusema kama walivyosema wema waliotangulia, kila khairi ni katika kuwafuata waliotangulia, na shari yote inapatikana katika kuwafuata ambao wao ni wazushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu sharrin fi ittiba'i man khalaf au fi ibtida'i man khalaf, kila shari inapatikana katika kuzusha kwa wale ambao wamekuja baada ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah Allah, tushikane na yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah ametuahidi, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Aqim as-salam.